Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar kupitia kitengo chake cha macho imefanya mafunzo ya elimu ya uoni kwa wanawake wajasiriamali ili kuwapa uwezo wa kutambua namna ya kujikinga na kugundua matatizo ya macho. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya kina mama wanaojishughulisha na ujasiriamali ni kundi lenye uwezekano wa kupata matatizo ya macho, na hii inatokana na ukosefu wa elimu ya kujikinga na matatizo ya macho pamoja na kutokuwa na utamaduni wa kupima afya mara kwa mara. Mratibu wa kitengo cha macho Dr. Fatma Juma Omar amesema walio wengi hawazifikii huduma za afya ya macho, hali inayopelekea kuongezeka kwa upofu na kupunguza nguvu kazi ya taifa.
Kufanya mkutano huu wa pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo wanawake kwa ajili ya kukusanya maoni yao juu ya afya ya macho, kwa sababu nao pia wamo katika kuathirika au ni walengwa wa hizi huduma za afya ya macho. Walio wengi tunahisi hawafiki kupata hizi huduma zetu ema kwa ajili ya elimu au kutokuelewa, yani kama kuna umuhimu pamoja na kutumia hivi vituo vya afya. Kwa hiyo tumeona hapa tulichojifunza leo ni kwa watu hawafikii zile huduma zetu za afya ya macho vizuri kwa sababu ya uelewa mdogo wa elimu kutokana na umuhimu wa afya ya macho. Kwa mfano hawa wajasiriamali wadogo wadogo wakiwemo hao wa mwani wanaathirika kutokana na jua kali lile na maji chumvi, vumbi wanalolipata, michanga ile kutokana na ufanyaji wa mwani.
Mkurugenzi Kinga Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto amesema ni muhimu kujitathmini na kufanya ubunifu katika vipaji walivyonavyo ili kuleta maendeleo.
Kwa hivyo tukitaka kupotea, tutizame kule ambacho kwenye matatizo. Unapoteza nguvu nyingi sana kuliko kutizama zile sehemu ambazo wewe uko mbunifu. Hii tunafahamiana? Na hakuna hata mmoja katika sisi atoendelea, atakuwa na furaha kama hana maendeleo katika ile area ya alikuwa kabuniwa na Mungu afanye. Utakuwa naiga tu. Na msemo unasema jack of all traders master of nothing. Kila kitu unafanya. Pengine unadharau kile ambacho umeumbiwa, ambacho kile ndo kitakufanya wewe hata hali ikiwa ngumu unakaa pale kwa sababu una believe something good will come out of it, na eventually it pays off. Sasa ninachokitilia mkazo ni kwamba sote sisi hapa ni wabunifu in our own way, right? Kwa hivyo sasa internalize wewe mwenyewe, wewe sasa ni nani? Na we are what we do. Sisi mtu anasema mimi daktari, that's it, hataki kuwa mchonga mbao wala nini. Kwa hivyo wewe ukimweka kwenye ile sehemu ndo ana flourish, right? Na sisi sote tunazo hizo kada hizo, tumezaliwa nazo.
Rais wa Chama cha Madaktari wa Macho Tanzania Eden Mashayo amesema mafunzo hayo yatasaidia kujua mahitaji na namna ya kutatua changamoto za kina mama wajasiriamali kutokana na kazi zao.
Fanya hapa kwa ajili ya kuongea na wamama wajasiriamali ambao wanajitahidi kutumia mikono yao kufanya kazi na kujipatia kipato, kuweza kujua kwamba je, wana mahitaji ya kiasi gani, au tuweze kupata ufumbuzi kamili kujua kwamba jinsi gani ambao tunaweza kuwasaidia kwenye upande wa afya ya macho na kazi zao. Kwa hiyo kubwa zaidi kwa tunajaribu kufanya ni consultative, tulikuwa tunafanya workshop ambayo ni ya kudiscuss na kuangalia kwa undani kujua kwamba je, mahitaji halisi ya watu ambao wanafanya kazi kama hizi, hasa kikundi hichi cha wamama au vikundi vya wamama, tunaweza kusaidikaje kwenye upande wa kuona. Na
Mohamed Jabir kutoka Idara ya Jinsia amesema elimu ya uwezeshaji kwa wajasiriamali wanawake itasaidia kuondosha mitazamo hasi pamoja na kufikia kiwango cha kuwaridhisha wateja kwa utengenezaji wa bidhaa zao.
Mojawapo kwanza ni kutaka kuelewa ile dhana halisi ya uwezeshaji kiuchumi, lakini pia uwezeshaji kijamii, uwezeshaji kisaikolojia, uwezeshaji kitaaluma, lakini pia uwezeshaji kisiasa, ambapo kwa ujumla haya mambo matano haya yanawezekana yakampa mtu fursa ya kutambua na kuelewa Namna gani haya mambo matano yanaweza akaisaidia jamii yetu lakini na nchi yetu kwa ujumla. Lakini pia tulikuwa tukiangalia zaidi namna ya uoni mzuri na uoni hafifu kwa wafanya biashara, kwa wajasiriamali wanawake, na hasa hasa wale ambao wanajishughulisha na kazi hizi za ufinyanzi na ufumaji kwa ujumla wake, ambapo inaonekana kwamba athari mojawapo ya kutokuwa na tabia ya kupima afya mara kwa mara kwa watu ambao wanajishughulisha na masuala ya ufinyanzi na masuala ya wanasema uvuvi, na hasa uvuvi wa kile kilimo cha mwani, au wengine wanasema uvuvi wa mwani, lakini wakati mwingine unakuta kama imejikita kwenye kilimo cha mwani, basi ni athari mojawapo.
Aidha, ameongeza kwa kusema jamii ikijenga utamaduni wa kupima afya mara kwa mara na hasa afya ya macho itasaidia kuongeza ubunifu, kutengeneza bidhaa bora zenye viwango pamoja na kupunguza utegemezi wa ajira serikalini.
Kubwa ni kutaka kuona kwamba tukijenga utamaduni wa kupima afya na hasa afya zetu za macho, zinatusaidia kutengeneza bidhaa zilizokuwa bora, lakini pia zinatusaidia kuimarisha ubunifu wetu, na hasa kwa hawa wajasiriamali wanawake ambao wanajishughulisha na kazi hizi za ufinyanzi na kazi hizi za ufumaji. Lakini pia inasaidia katika kupunguza zile ajira tegemezi na badala yake kujitegemea katika ajira. Lakini kubwa zaidi ni katika kuongeza uzalishaji wa kiuchumi kwa ujumla wake, ambayo yote haya yanakuja endapo wanawake wataweza kuwezeshwa kiuchumi, wanawake watawezeshwa kielimu, wanawake watawezeshwa kisaikolojia, ambapo kwenye eneo la kisaikolojia ni pale ambapo hawataweza kukatishwa tamaa na wataweza kuaminishwa kile ambacho wanaamini kwamba ni sahihi, lakini pia watapata ushauri wa kuweza kutatua changamoto wanazokabiliana nazo ili kuwa na uwezo mzuri zaidi katika ubunifu wao wa shughuli mbalimbali wanazo kusudia kuzifanya.
Nao waliopatiwa mafunzo hayo wameishukuru wizara pamoja na wafadhili kwa kuwapatia mafunzo hayo na kuwataka wajasiriamali wenzao na jamii kwa ujumla kuweza kufikia hospitali kuchunguza afya zao pamoja na kuondoa imani potofu wanapogundua matatizo mbalimbali ya kiafya.
Mafunzo ya leo kwa kweli katika ujasiriamali tuliyopata ni mazuri sana, kwa sababu tumeanza ujasiriamali zamani, lakini kwa mafunzo ya kufundishwa jinsi ya tahadhari ya macho hatujawahi kupata kwa kweli. Tumeyapokea vizuri sana na tutafanyia kazi. Jamii tunaambia kwa kweli, anapopata athari ya macho, akiona dalili tu akimbilie katika vituo vya afya ili aonane na wataalamu na aanze kufanya vipimo. Si macho tu, ni kila kitu. Ukiona athari yoyote zile, na unatakiwa hasa kabla ya kuumwa tufanye vipimo. Lakini na zaidi na si wajasiriamali tusingojee kuathirika. Tufanyeni vipimo kwa sababu afya ni muhimu, na bila afya huwezi ukazalisha. Na ikiwa huzalishi, hao watoto wako ndani watakukimbia, kwa sababu tumekuwa wanawake ni tegemezi ya familia zetu na familia kwa jumla na jamii kwa jumla.
Mafunzo ya leo kwa kweli yametupa mwamko. Yaani kwa niaba ya wenzangu tulivyokuwa tunaona mafunzo ya leo ni mazuri na yametupa mwamko mkubwa kwa mbele tunakokwenda. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika lengo tulokusudia, inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Kwa kweli athari kubwa ni kwamba kwanza kutokuelewa. Kutokuelewa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunapofanya zile kazi zetu tunafanya kwa mazoea, hatufanyi kwamba labda tunafanya tukifanya hivi itakuwa hivi. Unaona, tunapokuwa macho yameathirika tunajua pengine age, tunasingizia kama hivyo age, lakini kwa mafunzo yetu ya leo sio age, ni kwamba tunaathirika kutokana na kazi zetu tunazofanya bila kujijua sisi wenyewe kwamba hizi kazi zinatuathiri kutokana na kwamba hatuna elimu. Ingekuwa tuna elimu, basi naona kama mambo yangekuwa mazuri.
Wanajamii, kwa sababu hapa mwanzo ndo tulikuwa hatuna elimu, lakini sasa hivi nishapata ile elimu. Nawaambia wanajamii watapopata tatizo lolote, sio la macho tu, kwa sababu hata presha, ndugu yangu, tunaipeleka kwenye imani potofu. Kwa hiyo tunavyotakiwa tukiyapata haya matatizo, mtu akiona macho yanaanza kuwasha tu, akaona macho yanauma, sio twende kwa waganga, isipokuwa twende hospitali, tutapimwa kule, tutajua tatizo gani lililokuwepo, tutapewa dawa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.